Viongozi wetu wa idara kitaifa, niwe radhi sana sikuwataja na mmekuwa na nidhamu kweli, lakini nilikuwa nimewachanganya kwenye group lile ambao mmefuatana na wajumbe wa halmashauri kuu. Asanteni. Amen, amen, amen. Amen.
Ingawa shetani
Niombe tafadhali kwa sasa wanaosimama ni viongozi wa idara kitaifa, wengine tusubiri kidogo. Sababu baada yao tutawatoa wazee wetu wa imani pamoja na wajumbe wa baraza la wadhamini.
amekufa kwa ajili yangu.
Ninaomba tafadhali,
Ingawa shetani
Atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
Kristo ameona, amekufa salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
ni salama, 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 ni salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
bado kidogo, bado kidogo, tusiwakwaze na watu wengine. Tunataka wenyewe wapite peke yao kwa sababu ya mwendo wao wa pole, tusiwaharakishe. Kwa tungoje viongozi wa idara. Sina uhakika kama wote wanaokuja ni viongozi wa idara kitaifa.
Dhambi zangu
Naomba tafadhali kwa wachungaji, kama kwa mchungaji mwingine basi tuheshimu tu taratibu, tungoje kidogo, tungoje kidogo, wazee wetu watoke. Walipaswa kutoka mapema kabla ya hapa, lakini kwa ajili, naomba tafadhali wazee sasa karibuni. Yani sawa. Wazee wetu wa imani. Amen, amen, amen. Amina, amina. Askofu, mpaka hapo kwako tafadhali. Ni sawa kabisa. Na viongozi wetu wastaafu wakati wa kutoka. Alafu baada ya hapo watafuatiliwa na familia. Alafu tutaendelea na viongozi wetu tena na wachungaji. Amen, amen, amen. Kwa ajili ya familia, ili tuweze wote kupita kwenye njia ya kati, wale wanaokuja huku chini watapita upande wa kulia huu tuliopo. Baada ya kutazama utapandisha kwa upande sasa wa kulia kwa kutazama nje, ili wote tuweze kupita barabara kuu. Niombe tafadhali sasa mama karibu na familia ili tuweze kuaga, na kule nje kuna sehemu ya familia ambayo tutaelekezwa ili tupate muda wa kutulia na kungoja ibada ya pale nje. DMS, karibuni tuendelee. Tupite tu vile. Tupite tu kwa mbele.
Ipo lango
Milango la mbinguni
na wote
Kutoka nje, tuanze kuwaruhusu watu walioko nje polepole, na wataingilia mkono wao wa kushoto nao wa kushoto ukitokea ndani. Naomba tafadhali waruhusiwe sasa kuingia, maana humu ndani karibia tumekwisha. Maaskofu watakaolitoa ndani ya kanisa pale nje wajiandae, maana tukimaliza walio nje tuta yetu pale nje tayari kupeleka eneo la maziko. Karibu tuendelee DMS. Tuko wengi na tukienda tu kwa jumla muda utakuwa mrefu, na waomba walio kwenye viti watulie ili waliosimama waingie kwanza, watatusaidia kuingia. Lakini tukiwa wengi kama sasa, kuna msongamano pale mlangoni, inachukua muda mpaka mtu kuingia mmoja mmoja. Naomba tafadhali tuzingatie hilo. Wale walioko mlangoni waingie, waendelee kuingia, wahudumu tusaidieni. Walioko kwenye viti mkae msubiri kidogo, mlangoni upungue. Amen, amen, amen. Tuwaruhusuni waingie na wale wanaotoka watokee upande wa nje. Naomba tafadhali ile jeneza lenye mwili wa mpendwa wetu baba yetu sasa linatoka kanisani, na nitaomba wale vijana wahudumu tuwe pale mlangoni ili tuweze kusaidiana kutoa lile jeneza tukiwapokea maaskofu wetu kuelekea sehemu iliyopangwa.
Hapa ndani tumemaliza, sasa tunahamia kule nje. Naomba tafadhali